Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati tena tumekutana kupata taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na msanii OMMYDIMPOZ. OMMYDIMPOZ bana, anaendelea kuonyesha kwamba yupo kwenye wakati mgumu sana toka taarifa ya aliyekuwa mpenzi wake kusemekana kwamba amefariki. Kwa taarifa za awali zinasemekana kwamba alijipiga risasi yeye mwenyewe, maanake alijiua yeye mwenyewe. Sasa OMMYDIMPOZ amekuwa kwenye wakati mgumu sana, amekuwa ni mtu ambaye toka amepata taarifa za kwamba mwanamke huyu amefariki huko South Africa, amekuwa ni mtu ambaye alikuwa anaposti sana picha za huyo mdada, videos wakiwa pamoja, na anakumbuka sana, anaumia sana. Unajua zile, unajua unaambiwa ogopa sana kuondokewa na mpenzi wake, na watu wengi wanasema kwamba inaonekana walikuwa bado hawajaachana, walikuwa bado kwenye mahusiano, ndio maana ameweza kuumia sana, kwa sababu wengine wanasema kwamba huyu mwanamke aliwahi kuwa na Idrisi, lakini vile vile akaja kuwa na OMMYDIMPOZ, lakini Idrisi ukiangalia yeye hajaonyesha kuumia kiasi hicho ambacho amekionyesha OMMYDIMPOZ. Kwa hiyo inaonekana kabisa OMMYDIMPOZ yeye alikuwa bado yupo kwenye mahusiano na huyu mwanamke. Ni mwanamke fulani ambaye ni mzungu by the way, lakini inasemekana ameishi Tanzania kwa miaka kama 10 hivi. Alikuwa anaishi Tanzania, alikuwa ameolewa, baadaye akaachana na huyo mwanaume wake, akaanza kufanya harakati zake za makeup hapa Tanzania. Baadaye akakutana na OMMYDIMPOZ, walikuwa wote kwenye mahusiano. Sasa taarifa nyingine pia ambayo imeweza kumkumba OMMYDIMPOZ, ameweza kuandika kwenye page yake ya Instagram kwenye Insta story, ni kuhusiana na maumivu ya hiki kifo, lakini katikati ya maumivu ya kifo cha huyu mpenzi wake ameibiwa tena kiasi cha pesa ni kama dola 13,000. Dola 13,000 ambayo ni sawasawa na kama vile milioni 30 hivi. Yaani akiwa anaumia kumpoteza mpenzi wake huyo, lakini vile vile akaja kupoteza kiasi cha pesa hicho. Kwa hiyo unaona kabisa anaweza kusema kwamba anapitia wakati mgumu sana kwa sasa, anapitia wakati mgumu kwa hiyo kutoka katika maisha yake kwa sasa. Unajua zile OMMYDIMPOZ hafichi, anaamua kuonyesha hisia zake kwa huyu mwanaume, sorry, kwa huyu mwanamke samahani. Hebu tuangalie kwanza hizo video ambazo alikuwa anaziposti OMMYDIMPOZ akiwa na huyu mpenzi wake ambaye kwa sasa ni marehemu, hayupo tena duniani. Kama tuangalie hizo video, akaja akaandika pia hapa, yani hata sijapoa na msiba, jana nimeibiwa dola 13,000, almost milioni 30 hiyo, lakini nimeamua kumshtakia Allah. Hiyo pesa niliyoibiwa nimeamua kumshtakia Mwenyezi Mungu, lakini nina maumivu makubwa sana kwa sasa. Ana maumivu ambayo hayaelezeki, maumivu ambayo kiukweli si ya kupona hivi karibuni. Ameandika pia kusema kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huyo akasema kwamba hakika umauti ni mawaidha tosha kwetu sisi wanadamu. Hii ni fundisho na kukumbushwa kuwa sisi ni wapitaji tu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wanasema kwamba naombeni akaunti ya huyu dada please, anemfahamu. Wanasema something's not right my friend. Wanasema kwamba oh, OMMYDIMPOZ ameandika haya ya Qur'ani, alafu huyo aliyekufa amemposti akiwa uchi, hajajistiri mwili wake. Wewe unaielewa dini vizuri kweli au ndo wale tu ilimradi liende? Wanasema du, pole sana, ila kama umempelekea moto hapo utakuwa na mawazo ya ziada. Wanasema halafu masuala ya kuwa unampeleka Mayele kwenye miziki ya blow au unatuchafua moyo. Okay. Wanasema pole sana OMMYDIMPOZ, najua unapitia wakati mgumu sana. Mwenyezi Mungu akupe nguvu kipindi hiki kigumu sana. Wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ala kuongezee akudondoshee adhabu za kabri maya mwalimu wangu wa makeup. Huyu anasema kwamba kwa uzuri huu kweli kafa jamani, maisha haya yaani duniani sisi ni wapitaji tu, nimeamini. Mwanadada ni mrembo kweli kweli, lakini kifo kimemkuta. Wanasema napenda kutoa pole kwa OMMYDIMPOZ kwa kile ambacho kwa msiba huu ambao umekufika. Wasema jamani, wifi yetu jamani, du, speechless kweli. Huyu mwanamke ndo amefariki, inauma, inauma sana. Wanasema kwamba rest in peace jamani, pole. Wanasema Mungu amweke mahali pema peponi. Wanasema na tatu zake hizo zote ameenda nayo, basi huyo ni motoni moja kwa moja, maana hizo tatu kwa Allah hazipokelewi. Kwamba ameenda na tatu, basi huyo ni motoni Moja kwa moja. Huyu anasema kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, sote ni safari moja, pole kaka. Huyu anasema kwamba nafsi yake ipumzike mahali pema peponi, Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu ya kaburi kwa sababu huenda alikuwa hajatubia. Huyu anasema kwamba kujiua, Mungu atunusuru jamani, rest in peace. Kama nilivyosema, taarifa za awali zinasemekana kwamba mdada huyu alijipiga risasi, sababu hatujui ni nini. Nda sometimes ni msongo wa mawazo, unajua mtu anapofikia mpaka kufanya maamuzi ya kujiua, basi ujue kuna vitu ambavyo vinakuwa vinakusumbua sana, yaani kiasi kwamba umeshindwa kuwashirikisha watu, umeshindwa kuomba ushauri kwa watu, kwenda kwa watu wa saikolojia wakakushauri ufanyeje ili uweze kuwa sawa, mpaka unafikia hatua unajipiga risasi. Basi kwamba huyu anasema kwamba jamani, kuishi ni mara moja, please dada zangu mwache kulinga, pole sana OMMYDIMPOZ. Tunaishi mara moja, mwanamke mzuri kama huyu katangulia. All in all, Mungu ampumzishe mahali pema peponi. Sasa Mungu akutie nguvu bro. Pole sana, unapitia wakati mgumu sana OMMYDIMPOZ. Jamani, Maya kaniuma sana huyu dada, kaniuma mno. Wasema mwe mnatuposti tukiwa tunapumua, tujue mapenzi yenu kwetu kabla hatujalala mauti. Maana mwanza kuwaposti watu wakiwa wameshakufa wala hawaoni, lakini mngetuposti tukiwa hai, tunakuwa tunaona pia. Wasukuma Ayubu 14:1, mwanadamu alizaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa tabu. Yeye huchanua kama vile ua na kisha kukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Maisha ndivyo yalivyo. Pole sana OMMYDIMPOZ. Wanasema kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kila nafsi itaonja mauti. Wanasema kwamba ila alikuwa kicheche, pole kakaangu, mbele yake nyuma yetu. Huyu anasema kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Allah amsamehe inshallah, amlaze pema, amen ya Rabbi. Wanasema kwamba may she rest in easy. Wanasema kwamba take easy bro. Wanasema kwamba da, mbele yake nyuma yetu. Huyu anasema kwamba da, pole kaka, kaka mkubwa. Wanasema kwamba pole sana OMMYDIMPOZ. Wanasema kwamba rest in peace, dada yetu, rafiki yako mzuri kabisa, Mungu amlaze mahali pema peponi, na pole sana kwako OMMYDIMPOZ. Huyu anasema kwamba Congress. Huyu anasema kwamba pole sana kaka yetu, pole sana msanii wangu wa kipenzi. I say pole sana my brother OMMYDIMPOZ, Allah akupe msimamo katika kipindi hiki kigumu. Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu ya kaburi. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Weka comment yako chini na nitapita nayo. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.